Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Awali ya yote ni kusalimie kwa mamkizi ya kutakiana amani, mamkizi ya watu wa janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV popote ulipo ulimwenguni. Naam, kama ilivyo ada yetu na kawaida yetu, ikiwa ni siku nyingine tena katika kipindi cha madrasa zetu, na leo tukiwa katika jiji la Dar es Salaam katika wilaya ya Temeke, mitaa ya Mbagala Kuu, katika mtaa unaitwa Kongosha katika madrasa tu At-Tauhid. Moja kwa moja timu ya Fadhakkir TV imefika katika madrasa hii ili kuweza kuchukua matukio yote ambayo yanapatikana katika madrasa hii. Nikukumbushe tu ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, kipindi chetu kinakuwa kina sehemu kuu tatu, ambapo sehemu ya kwanza mwalimu wa madrasa atakwenda kutoa historia yake ya madrasa, lakini pia mafanikio yote ya madrasa na yale yote ambayo yanapatikana katika madrasa yake. Na sehemu ya pili tutakwenda kuona kile ambacho wametuandalia wanafunzi wa madrasa hii kwa siku ya leo. Na sehemu ya tatu tunafunga kipindi kwa challenge watoto wa madrasa hii katika makundi yao, wavulana na wasichana, na kundi ambalo litashinda moja kwa moja litapata zawadi. Kutokana na haya na mengi ambayo yatajiri katika siku ya leo, basi ungana nasi kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili kuweza kujivunia mengi zaidi ambayo yanapatikana katika madrasa hii. Kwani hakika kazi yetu sisi ni kuchimba na kuchimbua, kupika na kupakua, kuweka sawa bin sawia kama sahani na kawa. Lakini kubwa zaidi ni kukumbusha, na hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Ungana nami presenter wa kipindi chako hiki kwa siku ya leo, Faki Mwana Umar. Unaweza kuniita Fikiria Patapata kwa jina la kazi la ugenini la kusimamisha ukhalifa, lakini katika kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha katazo zake. Nyuma kamera akiwa Al-Akhi Sheikh Fikiri Mwana wa Ali. Naam, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tunakwenda katika sehemu ya kwanza kabisa ya kipindi chetu hiki kumsikiliza mwalimu wa madrasa hii aweze kutupatia historia ya madrasa yake na yale mazuri ambayo yanapatikana katika madrasa hii. Wanasema kwamba mkono kwa mkono mpaka peponi, lakini mimi nakwambia macho, masikio na fikra mpaka tuyaelewe yanayopatikana katika madrasa hii. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV, wana shauku ya kujua kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Ustazi Ali Salum Zomboko, ni mwalimu wa Madrasat Tauhid.
Naam, Ustadhi Ali, kwa faida pia ya wanaokutazama wana shauku pia kujua historia fupi ya madrasa hii.
Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kusema alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni moja kwa moja niingie katika swali ambalo nililoulizwa kwa kutaka kufahamu historia fupi ya Madrasat Tauhid. Madrasat Tauhid imeanza mnamo tarehe 14 mwezi wa 8 2016, nilianza na wanafunzi 7, lakini baada ya harakati za hapa na pale wanafunzi wameweza kuongezeka kwa kufika wanafunzi mpaka sasa tuna wanafunzi 76, lakini kwa uchache ambao uliopo kutokana na likizo ya shule ndo zinafanya wanafunzi wengi wako malikizo, na hawa wachache ambao waliopo ndio tuko nao mpaka sasa. Na madrasa yetu inafundisha masomo takriban masomo 7, ikiwemo somo la Qur'ani, ndio Qur'ani mama. Tupo na tahfidhul Qur'ani, wako wanafunzi ambao wamehifadhi juzu 2, wako wanafunzi ambao wamehifadhi juzu 1. Lakini pia miongoni mwao Madrasa Tauhid inafundisha hadisi, lakini pia inafundisha sira, inafundisha lugha ya Kiarabu, lakini pia inafundisha tauhidi, inafundisha akhlaqi na inafundisha fiqhi. Ni hivyo hayo masomo ambayo yanapatikana katika Madrasa Tauhid. Naam.
Naam, umetuelezea mwaka ambao madrasa imeanzishwa na yale masomo ambayo yanafundishwa. Labda kwa faida ya wanaokutazama hivi sasa, madrasa inapatikana maeneo gani?
Madrasa yetu inapatikana Mgeni Nani mtaa wa Kwangosha. Madrasa Tauhid inapatikana Mgeni Nani, mtaa wa Kwangosha.
Naam, nyinyi kama walimu katika madrasa hii mna mahusiano gani au mmeweka ukaribu gani na wazazi wa wanafunzi wa madrasa hii?
Ukaribu uliopo ni tunashirikiana kwa namna moja au nyingine, kama inavyofahamika kwamba Mwalimu peke yake hawezi kufanikiwa pasi na ushirikiano wa mzazi. Mzazi na mwanafunzi na mwalimu, hawa wote ndio wanaweza kupata kutengeneza jamii iliyokuwa bora. Lakini endapo mzazi atakapokuwa haonekani darasa, haonekani pale anapoitwa na mwalimu, ni inakuwa ni changamoto, kunakuwa ni ugumu kwa mwalimu kuweza kuyafanikisha malengo ya mwanafunzi. Kwa hiyo mahusiano yetu sisi pale tunapoitisha vikao, lakini inapotokea changamoto yoyote huwa tunapiga simu kwa wazazi kufahamishana namna gani ya kuweza kutatua changamoto hizo.
Naam, umeelezea hapo masomo ambayo yanafundishwa, lakini mahusiano ya karibu kati ya wazazi na walimu wa madrasa. Je, nyinyi kama walimu mnahakikisha vipi kwamba yale ambao watoto wenu mnawafundisha wanayafanyia kazi?
Hilo tunawapa kazi pale wanapofika nyumbani, huwa kazi zinafanyika, na kesho yake anapokuja mwanafunzi, kwanza jukumu langu mimi ni kukagua zile kazi ambazo nilizowapa. Kwa kukagua kazi na nikiona kazi imefanyika, naamini kwamba mzazi pia analifanyia kazi hilo na alifumbii macho kwa mtoto wake.
Umetangulia kusema kwamba kuna watoto wamehifadhi juzuu 2, juzuu 1 na kadhalika. Huwa ni mbinu gani ambazo mnatumia katika kuwahifadhisha wanafunzi wako?
Kwa kweli ni katika swala la kuhifadhisha ni changamoto iliyopo, changamoto kubwa, lakini tunajitahidi hivyo hivyo kuhifadhisha. Mbinu ambayo iliyopo ni huwa kwanza hata kama mwanafunzi amevuka sura, lakini pia muda kuwa amefika kuhifadhi hiyo sura lazima atafundishwa na mwalimu ili aweze kuhifadhi. Lakini pia ni mbinu nyingine ni mwanafunzi hawezi kufuta sura moja kwenda sura nyingine, ni lazima awe tayari ameshahifadhi. Kwanza anafundishwa kwa kuangalia na kwa kuoneshewa, lakini anapokuja kufuta anafuta kwa kuhifadhi. Lakini pia pale anapoingia katika darasa rasmi la kuhifadhi pia anafundishwa, hata kama sura ameifika na ameipita, anafundishwa na mwalimu na atakuja kufuta kwa kuhifadhi pia.
Naam. Tunaona sasa hivi katika jamii kuna sakata kubwa la mmomonyoko wa maadili hususan kwa watoto. Labda katika madrasa yako umepata kesi yoyote ya mmomonyoko wa maadili kwa wanafunzi wako?
Katika swala la mmomonyoko wa maadili katika madrasa yangu sijapata changamoto hiyo, lakini pia ninawahusia wasitoke katika mstari kwa yale ambayo tunayofundisha.
Naam, unazungumziaje wale watoto ambao wapo mitaani, hawasomi madrasa na wazazi wao wapo wanawaona? Una nini hamasa yako kwa wale watoto?
Mimi hamasa yangu wazazi ambao watoto wao wako mtaani hawapeleki madrasa, ni waamke sasa wapeleke madrasa, kwa sababu hiyo mtoto ni dhima ambayo mzazi umepewa na utaenda kuulizwa na Mwenyezi Mungu, je, mtoto wako umemlea vipi? Kwa hiyo ni dhima. Kwa hiyo wito wangu mimi wazazi ambao wanaona kwamba elimu ya madrasa haina mafanikio yote, ni elimu ya madrasa kwa sasa au kwa zama hizi ni elimu ambayo ina mafanikio ya hali ya juu, ni mafanikio makubwa sana. Kwa sasa tusiangalie elimu moja tu, ni wapeleke watoto wao madrasa ili waweze kupata mafanikio mazuri duniani na akhera, kama vile alivyohusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale mwanadamu anapoondoka katika ulimwengu mambo yake yote yanakatika isipokuwa huacha vitu vitatu. Miongoni mwa vitu vitatu ambavyo alivyovieleza akiwemo mtoto mwema. Sasa mtoto mwema hapatikani mitaani, mtoto mwema hapatikani katika sehemu ambazo hawafundishi dini. Mtoto mwema anapatikana pale mzazi anapoamua sasa kumpeleka mwanawe madrasa na akamsimamia ipasavyo, basi hapo ndio anapatikana mtoto mwema. Na baada ya mzazi kuondoka katika ulimwengu, mtoto mwema huyo anaweza kumwombea dua mzazi wake.
Naam, ustadhi, wanasema katika safari hakukosi changamoto. Ni zipi changamoto ambazo mnapitia katika madrasa yenu?
Changamoto kubwa ambayo mimi nakumbana nayo, swala la ulipaji wa ada wazazi. Swala hili limenikumba au linakumba katika madrasa nyingi, lakini nisiseme madrasa nyingi, mimi nasemea kama mimi katika madrasa yangu. Changamoto kubwa, wazazi hawalipi ada kwa wakati, wengine hawalipi ada kabisa. Mfano humu darasani nina watoto ambao wana miaka 2, wana miaka 3, wengine wana miezi 6, hao wote hawalipi ada. Lakini wachache ambao wanaolipa ada kutokana na hii kazi ya Mungu na Najaribu kutafuta wasaidizi hapa na pale, lakini nikieleza harakati ambazo ninazopitia kwa kweli ninakosa wasaidizi kutokana na swala zima la ulipaji wa ada ni kuwa hafifu na kuto kulipa ada kabisa wazazi.
Naam, kipindi kile ambacho watoto wamefunguliwa shule, kwa sasa hivi wamefungiwa chuo, shule na chuo pia, hata mahudhurio yao yanakuwa yanaonekana. Kile kipindi ambacho watoto wamefunguliwa shule sasa, vipi katika mahudhurio yake?
Katika kipindi ambacho shule zinakuwa ziko open ni mahudhurio yanakuwa ni mazuri, mahudhurio ni mazuri kwa sababu muda mwingine wanafunzi huwa wanafika ni wengi, hata eneo linakuwa chache, wanafunzi wanatafuta mahala pa kukaa, wengine wanakaa nje kutokana na uchache wa madrasa yetu au kutokana na uchache wa chumba cha madrasa. Kwa hiyo kwa kipindi cha shule wanafunzi wanakuwa ni wengi zaidi kuliko hawa ambao tunawaona. Naam.
Na Ustadhi Ali, ni upi ushauri wako kwa viongozi wa serikali na viongozi wa dini ambao wapo juu katika serikali?
Mimi ushauri wangu kwa viongozi wa serikali na viongozi wapo katika kusimamia harakati za dini, ninaomba tu ninawaomba waje kuja kuboresha madrasa hizi ili mradi watoto waweze kupata elimu za hali ya juu. Hususa katika swala zima la kuwaboreshea hasa walimu wa madrasa. Walimu wa madrasa pale wanapoboreshewa maisha yao kuwa ni mazuri, basi watafanya kazi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Lakini wakiwaacha walimu wa madrasa, tutambue wazi jamii itakosa kupata watoto ambao wenye kujitambua na wenye kuitambua dini yao, kutokana na walimu wa madrasa hawakai darasani ipasavyo. Muda mwingine wanakuwa na changamoto ya kutafuta riziki hapa na pale, lakini kama watahamasika kuja kuwasimamia vyema vituo vya madrasa na kutoa harakati mbalimbali za kuwezesha walimu, lakini pia kupeleka vitabu mbalimbali kwa wanafunzi ili mradi kwa walimu waweze kuwafundisha wanafunzi, ni itakuwa ni jambo zuri ambalo litakalopendeza katika jamii yetu, na tutaweza kupata jamii iliyokuwa mzuri, lakini pia tutaweza kuipata jamii ambayo yenye kujitambua, yenye kumjua Mola wao, na pia hata ufisadi utaondoka katika ardhi kutokana watu watakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Naam.
Na Ustadhi, na chingine cha kuongezea?
Chingine cha kuongezea kwamba tunashukuru ndugu zetu katika ujio wenu, pia tunaombea dua hii isiwe ndio mara ya mwisho, basi muwe mnakuja tena kwa mara nyingine. Lakini pia natoa wito kwa viongozi mbalimbali kusimamia katika kutoa michango yao katika madrasa. Kweli walimu wa madrasa tuna mazingira magumu sana, tunaomba muje katika madrasa mutusapoti ili mradi dini ya Mwenyezi Mungu iweze kuimarika na iweze kusonga mbele.
Kilio cha walimu wa madrasa nyingi sana ni hilo. Wenye uwezo wenu waoneni walimu, hakika walimu wana mazingira magumu sana. Naam, tunaenda katika sehemu ya pili ili tuweze kuona kile ambacho wanafunzi wa madrasa hii At-Tauhid wametuandalia kwa siku ya leo. Tupate mapumziko mafupi, lakini endelea kuwa nasi.
Wasia wangu natoa, ndugu zangu sikizeni, tujue nyumba ya Mola uzito tusiwekeni, chochote tunachotoa jua tatulipa manani, tena kisichopungua maradufu ya thamani. Ardhi tunayogombea ni mali yake Karima, yapaswa kuitumia kwa busara na hekima. Kesho tu tutafukiwa kaburini, si mazima, kisha tutafufuliwa kulipwa tulo ya chuma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa ashabi wasallam. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Ismi, jina langu Lujaina binti Isa. Almadatul hadithi, mada yangu ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Al amanatul tajribu rizqa, uaminifu huvutia riziki. Wal khiyanatul tajribu faqra, na khiana huleta ufakiri. Ila huna yakfi khairul kalami madalla wakalla mushkide.
Ismi, jina langu Samia binti Adil. Mada yangu ni hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Ad-dunia sijnul muumini, dunia ni kifungo cha waumini. Wal jannatul kafiri, na peponi hataingia makafiri.
Ismi, jina langu Nifa binti Salim. Almadatul hadisi, mada yangu ni hadithi. Kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Inna Allaha jamil yuhibbul jamal, hakika Mwenyezi Mungu ni mzuri, anapenda mambo mazuri. Ilahuna yakfi khairul kalami ma dalla kalla wa azza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kun fi dunia, kuwa katika dunia, kaannaka dharibu, kama vile mgeni, wa waaribu sabili, kama mvuka njia. Ilahuna yakfi khairul kalami ma dalla kalla.
Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtaki rehma na amani Bwana Mtume Muhammad. Ismi, jina langu Haitham Salumu Uta. Almadatul hadithi, mada yangu ni hadithi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie juu yake. Isnani, watu wawili, la yanzurullahu, hata tazama Mwenyezi Mungu, ilaihima, au watu wawili, yaumal kiyama, siku ya Kiyama. Kathu rahmi, mtu aliyekata udugu, wajalusui, na jirani mbaya. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, ahlan wa sahlan kwa mara nyingine tena. Natumai umefaidika na umepata kuelimika juu ya yale mengi ambayo yanapatikana katika madrasatu At-Tauhidi iliyopo hapa kwa Ngosha Mgeni Nani, mtaa wa Mbagala Kuu. Na moja kwa moja tunaelekea sehemu ya mwisho katika kipindi chetu hiki cha leo katika kuangalia sasa au kupima uwezo wa utendaji kazi kwa wale ambayo wanafundishwa wanafunzi wa madrasa hii. Moja kwa moja tutaenda kutoa challenge kwa wanafunzi wa madrasa hii, na kama walivyo makundi mawili, wavulana na wasichana, basi kila kundi atatoka mwakilishi mmoja, na katika mwakilishi wao atajibu swali ambalo ameulizwa, na endapo atapata swali hilo ambalo ameulizwa atapatiwa zawadi. Sasa je, ni swali gani ambao ataulizwa na je atapata swali hilo ambapo ataulizwa na atajipatia zawadi? Moja kwa moja ungana nasi, usitoke katika screen yako. Imrani, upo tayari kujibu swali?
Ndiyo.
Na swali letu la leo linahoji kwamba mwanafunzi huyu atatoka atakwenda msalani ama chooni, na akifika pale chooni atatuchukulia kopo la chooni atatuletea, na tunampa sekunde 40 tu awe ametuchukulia kopo na ametuletea hapa tulipo. Moja kwa moja tunakwenda sasa kuona atafanyaje katika swali letu hili.
Vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaitir